Leo tutajifunza kuhusiana na maono na watu ambao wanatakiwa kuambatana na wewe katika maono yako. It's not everybody ambaye anatakiwa kuingia katika vision ulionayo. Kuna watu ambao Mungu anakuwa amewakusudia kuwa a part of your vision. Vision au maono ambayo Mungu ameweka ndani yako ni maono ambayo sio binafsi, ni maono ambayo yanahusisha pia watu wengine. Tunaita corporate vision. A vision, vision yoyote ya Mungu haiwezi kawa ni I don't know, sijui nisemaje, haiwezi kawa selfish. Ni lazima inahusisha watu wengine. Na vision za watu wengi zimeharibika kwa sababu ya kuingiza watu ambao hawatakiwi kuwepo katika maono yao. Na zingine zimeharibika kwa sababu kuna watu wanaopita, huyo mtu akawafanya wewe watu wa kudumu katika maono yake. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya vitu ambavyo utaenda kujifunza kuhusiana na maono, na naamini kwa namna moja au nyingine Mungu ataenda kuvusha kwa eneo la maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa kuna grace ambayo utapokea ya kuweza kusupport maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Manake you need the spirit of God kuweza kusupport kwenye vision ulionayo. Basi kama una Biblia hapo ulipo, naomba tufungue Wafilipi 4, Wafilipi sura ya 4. Taenda kusoma mstari wa 12 na 13. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na 13.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa, katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hauyawezi peke yako mpendwa. Unayaweza katika yeye Yesu Kristo anayetupa nguvu ya kuweza kufanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kimenishangaza sana nilipokuwa nasoma neno la Mungu. Huyu ni Paulo ambaye alikuwa na calling ya apostolic. Ni mtu ambaye ana genuine vision from God. Ana vision ambayo imetoka kwa Mungu kabisa. Ni kitu ambacho hata huwezi kudoubt. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anaanza, kuna kitu anatueleza ambacho kinaweza katusaidia sana sisi kujifunza katika maono tulionayo. Mungu hawezi kukupeleka viwango vingine mpaka a develop ability, a develop uwezo wa kustahimili katika maono ulionayo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, kabla hajampa mtu viwango vingine, ni lazima amuingize katika darasa. Na hilo darasa ambayo Roho Mtakatifu anamuingiza huyo mtu, lengo kubwa ni kuhakikisha ana develop uwezo wako na capacity. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna kampuni ambazo ukiziangalia leo zimefika mbali na unaziadmire. Ujue ukipewa instant ile kampuni we director inaweza ikafa. Na shida ni ability, uwezo bado hujafika kiwango cha kuendesha ile kampuni. Kuna makampuni una admire wameajiri watu wengi, wanapata faida kubwa, lakini wale watu kuna kitu ambacho kimefanyika katika maisha yao, capacity na ability imeshatengenezwa. Ndio maana wanaweza waka maintain, wakakaa at a marketplace. Ni hatari sana kuingia sokoni kabla uwezo haujatengenezwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa uongozi, uwezo kwenye kipawa, Uwezo kwenye maeneo mbalimbali. Mungu lazima adevelop uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nisomee mstari wa 12 taratibu.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa, katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nani Paulo anasema ninajua kudhiliwa na tena najua kufanikiwa. Anasema katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Sasa swali la kujiuliza, aliyekuwa anamfundisha Paulo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu alikuwa anamfundisha Paulo. Yamkini Paulo alikuwa hataki kabisa kukaa njaa. Yamkini Paulo alikuwa anatamani kuwa na vingi muda wote, lakini Roho Mtakatifu akasema huyu mtu nisipomfundisha katika eneo la apostolic, kuna sehemu nyingine ataenda kuhubiri injili, hakuna chakula, atashindwa kupeleka neno langu. Kuna wakati mwingine atakuwa ana fedha, lakini anatakiwa asimame kwenye ibada ahubiri neno la Mungu. Anasema lazima nimfundishe vitu vyote. Anasema katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa. Manake kuna situation ambazo Paulo alikuwa anakutana nazo, ambazo ye mwenyewe hazipendi, ye mwenyewe hazitaki, lakini kwa sababu yupo katika darasa la Roho Mtakatifu, ili kuweza kuhakikisha anafika kwenye level ya kutembea kwenye maono, Mungu lazima amfundishe huyu mtu. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Mungu kabla hajakupa viwango vikubwa unavyovihitaji, Mungu lazima akufundishe kwanza, kwa sababu anajua akikupa moja kwa moja you cannot survive. Utapofika juu lazima utarudi chini. Kwa hiyo hapa tuna makundi mengi ya watu. Kuna watu ambao wako darasani wanafundishwa tu kuomba. Unaomba saa moja, Roho Mtakatifu anasema bado, huyu nataka nimpeleke 4. Unaomba 4, Roho Mtakatifu anasema nataka nimpeleke 8. Nataka nimpeleke 10, kwa sababu naenda kumtumia kwenye prophetic. Lazima awe ni mtu ambaye ata dwell in prayer. Wengine unapenda kula kuliko fasting. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema huyu ninakompeleka, kampuni yake sehemu ninapoenda kuiweka kuna wachawi sana, ni lazima nimfundishe kufunga na kuomba ili aweze kusurvive katika hilo eneo. Kwa hiyo Paulo anasema jamani, hii hali ya njaa sio mwenyewe naipenda, nimefundishwa. Anasema sio napenda kupungukiwa, sio napenda kutembea kwa miguu, kuna kitu Mungu ananifundisha. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho akaniambia mimi saizi najua kutumia hela. Akasema kuna kipindi Mungu alinipitisha akanifundisha namna ya kumanage money. Anasema saizi najua value ya fedha. Unajua kuna watu Mungu anakokupeleka ni kweli una utajiri ndani yako, lakini spender. Ni watapanyaji, extravagant. Yaani nyewe ni maspender. Kwa Mungu anasema huyu kwa level ninayompeleka lazima nimfundishe namna ya kumanage fedha. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unatakiwa kutofautisha kifungo na darasa la Roho Mtakatifu. Unaweza ukakemea, ukaomba, ukafunga, kumbe Mungu anakufundisha. Na uwezi ukatoka mpaka Mungu aseme huyu amefuzu hapa napomfundisha. Anatakiwa aende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe uko katika darasa gani? Anajua mwenyewe, anafundishwa. Naomba nisomee mstari wa 13.
Mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Unaweza ukasema nina declare kama Paulo, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini Paulo ameruka viunzi vingi. Ikafika a dimension, ikafika kiwango ambacho Paulo anasema saizi hata likija lolote haliwezi kunitetemesha kwa sababu mimi nimeungana na Kristo. Anasema sio kwa nguvu zangu. Manake hata Mungu alimfundisha Paulo kumtegemea Yesu Kristo, asijitegemee mwenyewe. Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. This is a dimension, sio unatamka, ni dimension. Ni darasa ambalo watu wamefuzu, wamefundishwa kuona njaa, wamefundishwa kushiba, wamefundishwa kuwa na vingi, wamefundishwa kupungukiwa. Akafika kwenye level Paulo hawezi kumwambia chochote, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimejua kwamba nikimwacha Yesu Kristo hakuna chochote kinaweza kaenda katika maisha yangu. Kitu kingine, ukiwa na vision, Mungu lazima akufundishe kumtegemea yeye. Kuna watu kukwama kwenu ni kwa sababu kuna muda unafika unajiamini wewe kuliko unavyomwamini Kristo. Yamkini Paulo kuna level alifika, alikuwa anaona prophetic inaenda vizuri, apostolic inaenda vizuri, makanisa akipanda anaenda. Mungu lazima amfundishe, amwambie kila unachofanya sio kwa nguvu zako, umeungana na Yesu Kristo. Anasema katika yeye, manake nimeungana na Yesu Kristo ambaye kazi yake ni kunipa nguvu ninapokwama. Ndio maana nimefika kwenye level nasema ninaweza mambo yote. Yakija madeni nayaweza, ikija vita biashara naiweza, ikija vita ndoa naiweza, ikija vita uzao naiweza, ikija vita kazi naiweza. Hatumwoni Paulo akasema sasa nimeanza kulia. Jamani, ninalia, nimefundishwa kuona njaa. Anasema no, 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 ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo ufike kwenye dimension ambayo Paulo alikuwa anaitamka. Ufike kwenye kiwango cha kuweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Nasema ufike kwenye dimension ya kuweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Amefika kwenye ile level Paulo anasema hakuna ambacho kinaweza kunitetemesha, hakuna ambacho kinaweza kuniondoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna kundi la watu ambao wanaweza kukusimulia vision walizonazo, wanaweza kukusimulia maono walionayo, lakini ikitokea vita kidogo hawawezi mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Mungu anataka ku raise generation ambayo itafika kwenye level ya kutembea na Kristo katika mambo yote, ya kupokea nguvu katika mambo yote. Kristo anataka ku raise generation ambayo watu wakitupiwa magonjwa wataomba mpaka magonjwa yaondoke. Watu wakitupiwa uchawi wataomba mpaka uchawi uachie. Watu wakifanyiwa uganga wataomba mpaka kiti cha kiganga kianguke. Hii ndo generation ambayo Mungu anataka kuiraise kwenye this season. Na ninakuombea wewe ukawe mmoja wapo kwa jina la Yesu. Hata kama umetoka kulia jana, neno hili linapokuja kwako linabadilisha uwezo wako wa ndani. Neno hili linapokuja kwako linabadilisha uwezo wako wa ndani. Ninaona kuna watu waliokuwa dhaifu wanaanza kuwa mashujaa. Watu waliokuwa wamechoka wanaanza kupokea nguvu. Watu waliokuwa wamekata tamaa wanaanza kupokea tumaini jipya. Ninasema unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Katika hiyo biashara iliyokwama unaiweza. Katika hiyo kazi ambayo iende hujaitwa kwenye interview, nasema unaiweza. Katika huo uzao ambao huoni dalili, nasema unauweza. Katika mambo yote tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Huu sio wakati wa kulia. Ni wakati wa kubuild muscles in the realm of the spirit. Mungu anataka kutengeneza watu wenye muscles. Ujue wale wateja unaowaomba wakianza kuja wateja 100,000 kwenye biashara yako, na kama sio mtu wa maombi wakaleta tu roho ya chuma ulete, unashangaa unarudi tena chini. Mungu hawezi kukupa mpaka atengeneze uwezo na capacity ya kile anachotaka kukupa. I pray in the mighty name of Jesus.
Mungu araise katika hili kanisa watu wenye capacity and ability, watu wenye capacity, watu wataamka usiku na kuomba, watu wataosoma neno, watu wataofunga, watu wataokemea mapepo, watu wataokemea magonjwa. Ninasema ukawe mmojawapo kwa jina la Yesu Kristo. Na hajasema kwamba Paulo hajaongelea tu kwamba wanaotakiwa kuyaweza ni watumishi. Hata wewe unaweza mambo yote katika Kristo akutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja akaniambia, unajua bwana, mimi nikitaka kulia naenda kwenye gari langu nalia ndani ya gari. Nikasema bora anajificha. Unaweza ukawa unalia mbele ya watesi, wanajifanya wanakubembeleza, wakifika huko wanacheka, tumemtandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza katika kutengeneza uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana malaika anakutana na Gideon kwa mara ya kwanza, anamkuta anapepeta ngano. Anamwambia nenda kwa uwezo wako, manake kuna kitu kipo ndani yako ambacho ukijui. Una uwezo wa kukomboa taifa zima. Una uwezo wa kuvusha taifa la Israeli. Unajua kuna watu Mungu ameweka ramani ya dunia ndani yako. Sasa kama ameweka ramani ya dunia ndani yako, lazima a build capacity na ability. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 3.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Naomba nisomee kwanza Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Yona sura ya kwanza. Kitabu cha Yona.
Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yona, kama ni msomaji mzuri wa neno utakuwa makini sana kujiunganisha na watu. Anasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mungu anavyokuagiza kwenye maono ulionayo, Mungu yuko makini sana aina ya watu ambao wanatakiwa kuja katika maisha yako. Ni wewe tu uko makini na daktari ukienda kupima afya yako, lakini kwenye maono utachukulia poa. Ukienda kupima unasema hii damu wasio kachanganya damu nyingine, uko makini na unachagua daktari mzuri kweli kweli, lakini kwenye maono hamna shida wewe. Yani kuna watu ni nini? Sio ni yani ni kama daladala, wanachukua kila aina ya mtu wanamuingiza kwenye maono na wanamuintroduce kwenye maono. Sasa ukijifunza hiki ambacho unajifunza leo, kabla mtu yoyote ajaja kwenye maono yako, utahakikisha unaomba ili Roho Mtakatifu akwambie Ni yupi anayetakiwa kuja kwenye maono na ni yupi ambaye hapaswi kuingia katika maono? Hawa jamaa walikuwa wako safarini, wamepanda merikebu, na walipopanda merikebu, neno la Mungu linasema Mungu akatuma upepo. Maana yake kulikuwa kuna watu wengine wana safari yao, lakini kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Yona amepanda kwenye merikebu. Yoyote aliyopo kwenye ile merikebu hana budi kukutana na upepo ambao Bwana ameutuma. Hata kama alikuwa anatakiwa kufika safari yake salama, lakini ni kwa sababu alimwaccommodate Yona kwenye ile merikebu. Kwa hiyo ule upepo ulivyoanza kupiga, akashangaa, wakashangaa wote wanataka kuangamia. Ikabidi wote waliopo katika ile merikebu waanze kutupa ile shehena. Sasa swali la kujiuliza, katika kampuni yako, katika biashara yako, Yona uliyemuingiza ni nani? Mmoja anaweza kaanza kumwangalia mke wake, sasa Yona atakuwa ni huyu. Ila watu wachokozi jamani. Yona amekaa amelala, wenzake wanahangaika kutupa shehena, Yona amepiga usingizi. Kuna watu mmewaamini, watu mmewaweka kuwa madirector, kumbe ni Yona. Kuna watu mmewaamini, mmewaweka kuwa head of department, kumbe ni Yona. Na unashangaa mbona vitu haviendi, kumbe ndani kuna Yona. Na amepiga usingizi, ametulia. Na Yona ndo wa kwanza kudai mshahara ukifika mwisho wa mwezi. Yona anadai mshahara. Na vita inaweza ikawa ni aina mbili. Kama utaingiza mtu asiyestahili katika maono yako, inaweza ikawa inatoka kwa Mungu au inaweza ikawa inatoka upande wa nguvu za giza. Huu upepo ulitumwa na Mungu mwenyewe. Yona akupaswa kuwepo katika ile merikebu. Kwa hiyo Mungu alipopiga ile merikebu, alipiga kila aliyekuwepo kwenye merikebu. Utakuwa uko makini sana kuomba na kufunga kabla ya kumwamini mtu na kumwingiza kwenye maono ulionayo. Kuna watu upepo unaopita kwenye kampuni yako ni kwa sababu kuna mtu mmoja tu ulimwamini, ukampa nafasi. Ujue hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, you need to pray ili Mungu akuhakikishie kwamba huyu natakiwa kufanya naye hiki. Ukawa na mke lakini yeye ana calling nyingine, ana wito mwingine, labda yeye kaitwa kwenye biashara, wewe umeitwa kwenye utumishi, au wote mmeitwa sehemu fulani. You need to confirm. Kuna watu mmeingiza fedha nyingi kwenye merikebu na shehena saizi ninavyozungumza zinamwagwa chini. Nasema bora niokoe uhai wangu, lakini hii shehena ipone. Kuna mtu mmoja akanisimulia akasema, mtumishi wa Mungu, kuna mama mmoja nilimwamini, akasema hata wewe ukimwangalia mama utamwamini. Nikamwambia, nikakataa, nikamwambia hapana bwana, sio, haiwezekani, nitamwaminije kirahisi rahisi? Akasema mimi nakwambia bwana mtumishi, hata wewe ukimwona utamwamini. Nikamwambia hapana, siwezi kumwamini. Anasema alimwamini yule mama, akafungua kampuni pamoja, wakawa ni madirekta wawili, na yule mama kweli akawa analeta kazi nyingi, kazi za hela nyingi. Anasema kazi ninazoziona mpaka saizi kampuni imeingiza bilioni 10, lakini anasema mtumishi wa Mungu, hivi saizi ninavyozungumza hata milioni 1 sijaipata kwenye hii kampuni. Nikamwambia ukimtafuta, ukimpigia simu, anasema nikimpigia simu apokei. Anasema ndichoamua ni bora kuifunga ile kampuni na mimi kujitoa. Alafu wakati anazungumza, Roho Mtakatifu ananiambia nilimuonya mara 3 lakini hakunisikia. Akaona zile fedha namna kazi zinavyokuja, akasema hapa ndo penyewe. Akaingia kwenye yale maono. Anasema nimeteseka miaka 3 na hivi saizi watu wa TRA wananitafuta. Sasa sijui wanataka mfanye nini. Anasema watu wa TRA wananitafuta, wanasema fedha zimeingia nyingi, lakini hakuna chochote ninachopata, mtumishi wa Mungu. The right vision, the wrong person. The right vision, the wrong person. Maono sahihi, lakini mtu sio sahihi. Sasa kwenye huu mstari unaofuata kuna kitu kikanishangaza sana. Anasema basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Yaani watu wako kwenye merikebu moja, lakini kila mtu ana Mungu wake. Kama walikuwa watu 40, kuna miungu 40 humo ndani.
Merikebu ni ile ile. Mtumishi, unaelewa vita ya madhabahu? Una miungu 40 ndani ya maono yako, ndani ya ofisi yako. Huyu anakuja analeta mganga, huyu anakuja analeta wachawi, huyu anakuja analeta mizimu, huyu anakuja analeta hiki. Anasema baada ile dhoruba kuanza, anasema kila mtu akamwomba Mungu wake. Maanake walikuwa hawana Mungu mmoja katika ile merikebu. Maana yake katika merikebu kulikuwa kuna different altars, madhabahu mbalimbali ambazo zimesimamishwa katika ile merikebu. Na it doesn't matter how anointed you are, kama kuna madhabahu nyingi kwenye maono yako, lazima itafika kipindi ile tufani itaangusha merikebu. Hawa jamaa sasa, sijui huyu anaomba Mungu nyoka, huyu anaomba sijui Mungu wa mti, huyu anaomba Mungu wa jua, huyu anaomba sijui Mungu wa... Ndio maana kuna watu vita vyenu haviishi. Na kwa nini haviishi? Kwa sababu katika maono yenu kuna different demonic altars ambazo zimewekwa katika hayo maono. As long hata kama huyo mtu hajapokea Yesu Kristo, lakini Mungu akikwambia atajua namna ya kushughulika naye, atajua namna ya kudili naye. Ila ukijichukulia mwenyewe utakuwa umebeba Yona, na humo ndani kuna miungu mingi. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nina struggle sana kwenye eneo la madini. Anasema nimenunua mashimo ninao matatu, lakini sijaipata faida. Roho Mtakatifu akanifungua macho, nikaona watu watatu wanapeleka waganga tofauti tofauti. Nikamwambia katika lile eneo la madini nimeona kuna watu ambao wanapeleka waganga, ukiondoka tu wanapeleka waganga, wanaenda kutoa sadaka, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanatoa sadaka za upande wa nguvu za giza. Naambia Mungu hawezi kutembea na wewe kwa namna hii, kwa sababu pale kuna different altars ambazo zimetengenezwa katika ile eneo. Akaenda kufuatilia, akanipigia simu akaniambia, mtumishi, ni kweli mwingine ametoka jana tu kumleta mganga. Nikashangaa sana. Katika ile merikebu kila mtu alikuwa na Mungu wake, kila mtu alikuwa anaabudu Mungu wake. Kama Mungu amekupa maono, tengeneza mfumo wa kumwabudu Yawe, Mungu aliye wa kweli. Utawaambia kabla hajaanza kazi tunaomba asubuhi, kabla hajaondoka tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Utawaambia kabla ya chakula tutaomba, na kuna kipindi kingine nitaleta mtumishi aombee ili eneo. Wewe ni Mungu yupi umemuingiza kwenye maono yako bila mwenyewe kujua? Kuna mtu mmoja walikuwa na kampuni ya ulinzi iko Zanzibar, na walipokuwa kwenye hiyo kampuni ya ulinzi, mmoja amempokea Yesu Kristo ameokoka, mwingine anategemea nguvu za giza. Jamaa anashangaa kila akijitahidi vitu haviendi, kila akipigana vitu haviendi. Roho Mtakatifu akafunua yule jamaa ambaye anashirikiana naye kwenye maono yake ana waganga 12 wako mikoa tofauti tofauti, na katafuta magwiji. Anasema nikiona vitu haviendi tu mimi ni simu moja. Mwenzake anashandalai huku siku, yeye ni simu moja. Kwa hiyo jamaa anapambana na 12 altars za witch doctors, madhabahu 12 za waganga. Mtu mmoja anapambana nazo. Alafu ukimwangalia mtumishi wa Mungu unasema mbona mtu ni potential? Mbona kama ana maono makubwa, mbona kama ana nguvu, nini ambacho kinamzuia? Roho Mtakatifu anakuja kufunua kuna mtu ambaye amemuingiza kwenye maono yake, na anasema huyu mtu sio mimi niliyemtuma. Ana 12 altars za waganga katika merikebu. Kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kabla hujamuingiza mtu yoyote kwenye maono yako, you need to pray. Muombe Mungu, niambie ni mtu gani ambaye ni sahihi naweza nikaingia naye partnership. Mtu gani ambaye ni sahihi anaweza kawa director wa kampuni yangu. Ni mtu gani ambaye sahihi anaweza kawa head of department. Ni mtu gani sahihi naweza nikafanya naye kilimo. Lazima ujiulize hayo maswali. Na kuna kitu kimoja ambacho lazima ujifunze. Hawa watu ambao wanatumia miungu mingine wakiingia kwenye maono yako wana tabia ku take over yale maono. Wanakuwa wao ndo kama wenye maono, alafu wewe uko chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukawa na potential person ambaye unaye kabisa, lakini ukashindwa kumuona kwa sababu ya hao watu wanaotumia demonic powers. Potential person anaweza kawa rafiki yako, anaweza kawa mke wako, anaweza kawa mume wako, lakini unashindwa kumuona kwa sababu hawa watu wana tabia ya kupiga upofu wanapoingia kwenye eneo. Naomba tusome kitabu cha Waamuzi.
Hapa nilikuwa naangalia namna nguvu za giza wanavyoweza wakafanya. Sasa pia tutaangalia pia na upande wa Mungu, Mungu anapokupa watu vitu gani ambavyo anavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 3.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Neno la Mungu linasema huyu Yefta ndugu wa baba yake walimkataa. Alikuwa ni mtoto wa mama wa tofauti. Wakamkataa. Walipomkataa Yefta akatoka pale walipokuwepo ndugu zake, akaenda katika nchi moja inaitwa nchi ya Tobu. Sio kila kukataliwa ni anguko lako. Kuna kukataliwa kwingine, kuna kutoa katika comfort zone, kuna kupeleka kwenye eneo ambalo limebeba destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu hawajui kukataliwa, ni ving'ang'anizi. Sio kila kukataliwa ni anguko lako. Kuna kukataliwa kwingine kuna kupa hatua nyingine, kuna kutoa kwenye comfort zone, kuna kupeleka kwenye eneo ambalo limebeba destiny yako. Sio kila anayefukuzwa kazi kwamba huyo mtu hafai. Kuna wengine mnafukuzwa kazi ili uweze kusimamia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na Mungu anajua nikimwacha katika comfort zone, huyu hawezi kusimamia maono yake. Lazima nimtoe katika comfort zone. Lazima nimpeleke sehemu ambapo hata hawezi kuwa comfortable, ili aweze kusimamia maono niliyoweka ndani yake. Yefta angeendelea kukaa na ndugu zake, haya maono aliyokuwa nao Yefta asingetimia. Ilibidi akataliwe kwanza ili Mungu aende kumtumia katika maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kuna watu mmepitia kukataliwa ni kwa sababu ya maono uliobeba. Sio kwamba ni mtu mbaya, sio kwamba hufai, ni maono uliobeba ndio amesababisha ukataliwe. Na wanavyokukataa ndivyo ambavyo maono yako yanatengenezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na Yefta mmoja hapo. Yefta ni jina tu. Mwingine wadada wanashindwa kuitikia, wanasema na Yefta si mwanaume huyo. Tunazungumza prophetically. Yefta inawakilisha uhusika wa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kujifunza kuhusiana na Yefta. Neno la Mungu linasema Yefta alipofika katika nchi ya Tobu, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Kuna kundi la watu ambao wako katika kundi la Yefta. Hawa ni watu ambao wamebeba maono ya kuweza kubadilisha watu wengine. Ni hatari sana ukawa Yefta alafu ukawakataa mabaradhuli. Utakuwa una reject your vision. Maana watu wengi wakwambia mimi natafuta connection, anatafuta watu ambao tayari wamefanikiwa. Anasema nataka nimpate mtu ambaye ana kampuni na bilioni 20, bilioni 100, bilioni 200. Lakini ilikuwa tofauti kwa Yefta. Yefta alienda akiwa mikono mitupu. Alafu neno la Mungu linasema hao watu mabaradhuli wakaenda wakamfata. Na neno la Mungu linapozungumza kwa habari ya mabaradhuli linazungumza watu wasiofaa, watu ambao wanaonekana ni wapumbavu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe macho ya kuona watu walioletwa kwako. Mungu akupe macho ya kuona watu walioletwa kwako. Yefta alikuwa na macho ya kuona hao mabaradhuli, akajua kabisa nimebeba kitu kwa ajili yao. Kuna watu mmewakataa, watu walikuja kwenu mkaona watu wasiofaa, kumbe ni mtu aliyeletwa kwako kwa ajili ya hatima, kwa ajili ya maono ulionayo. Na hiki ndo ambacho watu wengi wanakosa. Unatakiwa kumwona mtu ambaye ameletwa kwako hata akiwa hana chochote. You need to recognize, utambue kwamba huyu mtu Nina neema ndani yangu ya kuweza kumbadilisha. Yefta ndani yake alikuwa amebeba nguvu ya kuweza kubadilisha mtu ambaye anakuja hana chochote, mtu ambaye anakuja anaonekana asiyefaa. Akikutana na Yefta, Yefta anaanza kumbadilisha kuwa mwanajeshi. Na Roho Mtakatifu akaniambia ili neno, kuna watu wako ndani wa kina Yefta. Kuna watu wamekuja kwako wanalia, wana madeni, haujui kwa nini wanakuja kwako. Kuna watu wanalia kwenye eneo la ndoa, wamekuja kwako, you don't know why. Ni kwa sababu ni Yefta. Na kwako akija kwenye eneo la ndoa kuomba ushauri, wanajisikia faraja kabisa kwamba hapa kuna kitu kitatamkwa, nitavuka. Usiwakatae hao watu. Ukiwakataa watu unakataa your vision. Kwa hiyo Yefta ameenda katika mji wa Tobu. Mabaradhuli wote waliokuwepo katika mji wa Tobu, katika nchi ya Tobu, wakaanza kumfuata Yefta. Wanamfuata, wanamfuata. Na walivyokuwa wanamfuata Yefta, amebeba uwezo wa transformation, uwezo wa kubadilisha wengine, uwezo wa kumold, kutengeneza wengine. Ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya Yefta. Jifunze kuwaangalia watu kwa jicho la kimungu. Wakati wanakuja walikuwa mabaradhuli, lakini Mungu alikuwa analitazama jeshi litaotembea na Yefta. Kuna watu mmepoteza jeshi ambao unatakiwa kutembea nalo kwa sababu uliangalia vitu walivyonavyo. Walikuja wakiwa mabaradhuli. Anasema huyu ananipigia pigia simu, anapenda penda hela. Unajua ukiwa mtu akiwa baradhuli hana hela, hata kama unapiga kusalimia tu, simu yako haipokelewi. Ataomba, yani mwishoni najua ataomba hela tu mwishoni bwana. Haiwezekani huyu akamaliza mazungumzo bila kusema una teni ya haraka hapo. Kumbe zipo teni za haraka. Una teni ya haraka hapo. Bwana Yesu. Na Mungu katika hii generation, katika hii kizazi, katika hii season, kuna wakina Yefta wanaenda kutoka katika hili kanisa. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza, kuna watu watakuja kwenu wakiwa hawana chochote, lakini kupitia wewe Mungu anaenda kutumia kufungua kilichopo ndani yao. Mungu anaenda kutumia kubadilisha kule walikotoka wawe watu fulani. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa Mungu afungue macho yako kwa jina la Yesu Kristo, ukawaone watu walioletwa kwako, hata kama hawafai kwa macho ya nyama, lakini Mungu akakuoneshe rohoni mtu aliyeletwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nilishangaa sana Yefta, sio rahisi. Lakini kitu kilichonishangaza, ukiwa na maono unaweza ukaenda mikono mitupu katika nchi ya Tobu, lakini ukaondoka na jeshi. Unaweza ukaenda mikono mitupu katika nchi ya Tobu. Yefta alienda yeye kama yeye, lakini alivyotoka alitoka na jeshi ambalo linakodiwa na watu, wanaliomba lile jeshi. When Mungu akikupa vision, usijali kuhusu resources. Mungu ataenda kuprovide resources. Manake Yefta alimpa watu, akawapa silaha, akawapa maarifa, akawapa hekima. Na wewe nakuombea kwa jina la Yesu, nchi yoyote utaokanyaga, hata ukienda mikono mitupu, hautarudi mikono mitupu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hautarudi mikono mitupu kwa jina la Yesu Kristo. Utarudi ukiwa na jeshi, utarudi ukiwa umefanikiwa, utarudi biashara ikiwa imenyanyuka. As long ni Mungu aliyekupa hayo maono, anajua namna atavyoenda kuprovide kwa jina la Yesu. Kuna watu mtakanyaga China, unaenda unasema mtaji wangu unaona ni mdogo, lakini ghafla utashangaa umepata connection za watu walioko China, ghafla mtaji umeenda kwenye biz. Kuna watu mtakanyaga UK ukiwa uko mikono mitupu, umeenda wewe na passport yako tu, lakini kwa sababu Mungu ameinvest maono ndani yako, utatoka kule ukiwa umefuriko. Ninasema kwa jina la Yesu, before the end of December watu wakanyanyuliwa kwenda kwenye nchi mbalimbali. Before the end of December watu wakanyanyuliwa kwenda kwenye nchi mbalimbali. Na utavokanyaga katika hiyo nchi, utatoka ukiwa na mafuriko ya baraka kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wanasema, mimi ndo wakwenda Marekani kweli? Mimi ndo wakwenda Uingereza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yefta ni hatari. Yefta anaweza akaenda kwenye nchi, ana mtaji, ana watu, lakini anavokanyaga katika ile nchi, Mungu anampa watu, Mungu anampa mtaji.
Na mimi nakuombea upako wa Yefta uwe juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe watu. Nasema Mungu akakupe watu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusome sasa kwa habari ya Musa. Naomba tusome kitabu cha Hesabu sura ya 11. Taenda kusoma mstari wa 11, 16 na 17.
Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 11, 16 na 17. Mstari wa 11. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Mstari wa 16 na 17. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako.
Musa alipewa vision ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Lakini Mungu alipomwangalia Musa akasema Musa hawezi kubeba mzigo peke yake. Lazima nifanye kitu. Kuna watu ambao lazima wabebe mzigo pamoja na Musa. Mungu akikupa vision anakuchagulia watu ambao wako tayari kubeba mzigo pamoja na wewe. Kwa hiyo ni rahisi sana kumwangalia mtu ambaye ameletwa kwako lakini sio sehemu ya maono yako. Ana mzigo. Biashara ikipata hasara sawa, kampuni ikifa sawa, yeye ana mzigo. Kuna kitu tena kujifunza kwa habari ya Musa. Mstari wa 11 anasema hivi, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hata ukanitwika mzigo wa watu hao wote juu yangu? Watu waliobeba maono haiepukiki kuwa na burden, haiepukiki kuwa na mzigo kwa mtu aliyebeba maono, kwa sababu maono ambayo Mungu anakupa ni maono ambayo yana watu wengine nyuma yako. Kwa hiyo Mungu ni lazima aweke mzigo ndani yako. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua kama una maono kwenye sehemu fulani au hauna maono. Kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuitia utaona una mzigo sana. Utaelewa tu. Mtu ambaye ameitiwa kwenye eneo la intercession hauhitaji kumwambia kanisani tuna wagonjwa waombee. Akikaa mwenyewe atasikia mzigo wa kuombea wagonjwa. Akikaa mwenyewe atasikia mzigo wa kuombea watu waliokosa kazi. Tunasema huyu mtu maono alionayo ni kwenye intercession. Musa nyuma yake neno la Mungu linasema alikuwa na watu 600, alikuwa na watu 600,000. Wanasema 60,000. Watu 600,000 wako nyuma ya Musa. Manake hiyo tena wamehesabu wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto. Manake mzigo aliyokuwa nao Musa ni wa watu zaidi ya 600,000. Kaubeba ndani yake. Musa yuko concern, hawa watakula nini? Watalala wapi? Niwaombee nini? Nifanye nini kwa ajili yao? Ukiona unasema una maono na hauna mzigo kwenye hilo eneo, wewe hujaitiwa kwenye hilo eneo. Sasa kuna mtu mmoja akasema huyu Pastor Lewis anaomba mpaka jasho linavuja. Bwana Yesu asifiwe. Nina mzigo wa kuombea watu wavuke. Kwa kitu cha kwanza Musa anasema sio tu kwamba umenipa vision, sio tu kwamba umenipa watu, lakini kuna mzigo ninausikia ndani yangu. Toka nimeanza kutumikia kuna mzigo ambao nausikia ndani yangu. Alafu kuna kitu Musa anamuuliza Mungu. Anamwambia hivi. Anasema Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Na katika Biblia ya King James inasema, so Moses said to the Lord, why have you afflicted your servant? Maana yake mtu yeyote ambaye anakuwa na maono, kwa sababu ya watu waliopo nyuma yake, anaweza akabebeshwa mateso. Tunapozungumzia affliction, affliction ni mateso au maumivu. Yakitokea malalamiko juu ya yale makutano, wanaanza na Musa. Wanaambia Musa, leo hatutaki mana, leo tunataka nyama. Mungu anasema, nani Musa anasema, Mungu mbona umeniletea mateso? Kuna watu mnachoteseka ni kwa sababu ya watu waliopo nyuma yako. Mpaka uweze kukibeba, mpaka uweze kuvuka kwenye hilo eneo, ndipo walipo nyuma yako wataweza kuvuka. Ujue kuna mtu Mungu anaweza akakutrain kwenye eneo la magonjwa. Nasema kila siku, mbona siponi, mbona naumwa? Mungu anaruhusu ili akutrain namna ya kuomba, ili siku utasimama utatamka tu, utasema kansa achia, kansa itaachia. Lazima upewe mzigo kwenye hilo eneo. Kuna watu mnakuwa trained kwenye eneo la marriage. Lazima ujue endurance ya kuvumilia disappointment. Kuna siku wanawake ambao wanapitia disappointment watakuja kwako, na kwa neno lako moja watavuka. You must carry the burden. Watu wengi wenye maono siku hizi wanakimbia mzigo. Lazima uwe tayari kubeba mzigo kwa ajili ya wengine. Na wanaobeba mzigo kwa ajili ya wengine kwenye ukoo, kwenye familia, ndio watu wanaodharaulika. Kwa sababu shetani atahakikisha wale waliopo nyuma yako wasiamini kama umebeba kitu kwa ajili yao. Atahakikisha kama una neema ya ndoa, atahakikisha uvuki katika hilo eneo. Kama umeitiwa injili ya prosperity, atahakikisha kiatu akiongei prosperity. Yaani wakiangalia tukianza kuhubiri prosperity wanachekea pembeni. Wanasema mbona kiatu chake tukiangalia mwenyewe akizungumzia hayo mambo. The burden. Kuna watu mzigo mlionao ni kwa sababu kuna nchi Mungu amekupa. Una kitu cha nchi. Una kitu cha Tanzania kwenye eneo la biashara. Una kitu cha Tanzania kwenye eneo la kampuni. Mungu lazima akubebeshe mzigo kwa sababu walio nyuma yako ni wengi sana na hawawezi kuvuka bila wewe. Mungu anataka kutumia wewe kuwatangulia mbele yao. Lazima akutrain kwenye hilo eneo. Kuna watu kwenye familia mnazotoka kuna issue of poverty. Mungu ameweka mzigo, kila ukiangalia ile poverty unasikia kuugua, unasikia kuumia, unatamani hiyo poverty iondoke hata usiku mmoja. Mungu ameweka burden ndani yako. Ukiangalia namna anti-marriage inavyotokea kwenye familia yenu, unatamani ndugu zako wote waoe na kuolewa. Manake kuna burden ndani yako ambayo Mungu ameweka. Ndio maana ni rahisi sana hata ndani ya kanisa kuangalia huyu kiongozi ana mzigo au hana mzigo. Kimjaribisha tu, mpe hela kidogo za huduma, namna anavyozitumia, namna anavyoendo, unajua kabisa huyu hana mzigo. Hiki kitu hajaitiwa. Mtu mwenye mzigo akiona vitu vya kanisa haviendi, yuko tayari hata atoe ya kwake. Kile kidogo kilichopatikana yuko tayari akimanage vizuri ili jambo liende. Unajua kuna watu wana mzigo, wanaweza kawa wana fedha, lakini akiangalia anasema, pale mtumishi tunaweza tukafanya hiki pale, nikiangalia tunaweza tukafanya hiki. Kuna kitu kinanitaabisha kwa sababu ya mzigo uliopo ndani yake. Kwa sio kila mateso unaopitia ni mateso yako. Kuna mateso ambayo unapitia ni kwa sababu ya watu waliopo nyuma yako. Ndio maana Moses anasema, why have you afflicted me? Why have you afflicted your servant? Mbona nikiangalia nateseka kwa sababu ya utumishi ulionipa? Ndio kitu alichokuwa anasema Moses. The nature of human being, kila mtu anapenda bata. Hakuna mtu ambaye anapenda mateso. Kwa hiyo Mungu lazima I stretch your spirit out of comfort zone. Kila binadamu anapenda bata. Anapenda apumzike, Anapenda yale maisha, hapendi tabu. Kuna mtu anayependa tabu? Hamna mtu anayependa tabu. Kwa hiyo Mungu akikuita kwenye maono kwa ajili ya watu waliopo nyuma yako, lazima I stretch your spirit. Iwe na capacity, iwe na ability ya kuweza kubeba watu wengine waliopo nyuma yako. Ukielewa hili somo vizuri utaomba sana. Sasa Mungu akasema, ninataka unikusanyie. Mstari wa 16 naomba nisomee.
Mstari wa 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Nani Mungu anamwambia Musa? Anamwambia kitu cha ajabu sana. Anasema kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70. Asemi kusanya watu wako 70. Anasema gather to me. Nikusanyie. Asemi kusanya watu wako. Asemi jikusanyie. Anasema nikusanyie wazee 70. Kusanyiko lolote ambalo linatokea katika maono ulionayo inatakiwa kuwa ni Mungu ndiye aliyewakusanya. Kuna watu kweli una kampuni, kweli unafanya biashara, lakini watu umewakusanya wewe mwenyewe, sio Mungu aliyewakusanya. Kwa hiyo anamfundisha Musa principle. Anamwambia nikusanyie wazee 70. Anamwambia mpaka idadi, anamwambia mpaka title ya hao watu. Maana yake Mungu akiwa amekupa maono anaweza akasema fulani mweke kuwa director, fulani mweke kuwa marketing officer, fulani mweke kwenye hili eneo. Anakupa details zao watu. Anamwambia nikusanyie wazee 70. Nikusanyie wazee 70. Mimi kuna mtu mmoja nilimkusanya mimi mwenyewe tu. Nikaenda huko na kutolea mfano mwenyewe. Sema huyu bwana mtumishi anatolea watu, sasa hizi nimejitolea mwenyewe. Nikajikusanyia huyo mtu. Nikitaka kipindi hicho anafanya kazi. Najibana salari, natuma hela alime maharage. Maharage na mahindi. Sasa ikafika muda wa kwenda kukagua shamba. Kwa hicho kicheko naelewa, unaelewa kilichotokea. Unaelewa kilichotokea. Yaani nimekusanya mshahara wa mwaka mzima kwa kujinyima. Nikapata debe moja la maharage lenye vumbi vumbi. Nikasema sasa ili chukua mwenyewe, itaonekana na mimi nimeshiriki kwenye hii dhambi. Wewe chukua tu mwenyewe. Na nilikuwa bado sijaokoka kipindi hicho. Nikamwambia wewe chukua tu mwenyewe, hii dhambi hiyo ya kwako, chukua tu mwenyewe. Na jamaa na roho ngumu akachukua kweli bwana. Akaenda kupika nyumbani. Ay. Kuna hasara zingine Mungu hahusiki. Hasara zingine ni sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejikusanyia watu ambao hatujapewa maagizo na Mungu. Anasema nikusanyie mimi. Maana yake uaminifu wa kwanza wa wale watu, uaminifu wao ni kwa Mungu, sio kwa Musa. Uaminifu wao unaanza kwa Mungu. Mungu akwambia nikusanyie watu fulani, maana yake wale watu wanabeba uaminifu kwa Mungu. Na kama wanabeba uaminifu kwa Mungu, wako tayari wailinde biashara yako, wako tayari walinde kampuni yako, wako tayari walinde kazi yako, kwa sababu wamebeba uaminifu kwa Mungu. Na unakuwa na confidence kurudi kumwambia Mungu, mbona uliniambia nikusanye hao wazee 70, mbona wamenigeuka? Lakini ukijikusanyia mwenyewe, hata ukirudi ukimwambia, unakuwa unaleta story, ni makelele. Kwa hiyo Mungu akimleta mtu yoyote kwenye maono yako, Mungu ana kipimo chake cha uaminifu. Mpaka Mungu akwambie mchukue huyu, Mungu kampima kwenye eneo la uaminifu na amejiridhisha. Amejiridhisha. Anakwambia mchukue huyu mweke hapa. Amejiridhisha. Anajua kabisa uaminifu wa huyu mtu kwa mara ya kwanza utakuwa ni kwa Mungu, alafu baadaye ni kwa Musa. Kwa hiyo Musa hawezi kutumia nguvu. Hawa wazee 70 Uaminifu wao ni kwa Mungu kwanza, alafu baadaye ni kwa Musa. Ndio maana wewe umekusanya watu wote wezi, wote hawana uaminifu, kwa sababu Mungu hakupima uaminifu wa hao watu. Wewe una kipimo cha macho ya nyama, lakini Mungu ana kipimo cha kupima watu kwa kutazama mioyo ya hao watu. Yaani ukielewa vizuri hili somo huwezi kuchukua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna watu wakianza kufungua kinywa wakiongea tu unasema huyu ndo yeye. Mwaminifu sana. Mpe hela. Utajua hajaokoka vizuri kwenye hela. Dadalila kwa lugha ila mpe hela. Ndio utajua kwamba huyu mtu kumbe hajaokoka vizuri. Wewe mpe hela ndio utajua. Kuna mtu mmoja akaniambia, bwana ujue kuna mpendwa mmoja nimemkopesha. Mtu mmoja anipigia simu kwa Dar es Salaam. Akasema na nikimpigia simu nikimwambia bwana zile hela zangu vipi? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jamani, hadi anadhulumu alafu anatumia tena quotation ya verse. Anasema wewe vumilia, anasema saizi ni mwaka wa 3. Alipi hela, anamwambia naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anamwambia vumilia tu. Anamwambia ati avumilie. Avumilie mpaka lini? Hakikisha mpendwa unaomba Mungu akukusanyie watu wanaotakiwa kuhusika katika maono yako. You need to pray. Hata kama itachukua muda, jihakikishie kwamba ni Mungu amezungumza. Na ukishampata huyo mtu hautajutia, kwa sababu huyo mtu atakuwa ni mwaminifu kwa Mungu, alafu atakuwa mwaminifu kwako. Hivyo hujaisikia raha unapata mtu ambaye wewe ukiwa haupo anaiombea ofisi yako, anasema Mungu mbariki, Mungu mfanikishe, Mungu mfungulie milango. Sio wanatuma mishale. Maana kuna director mmoja alitupiwa mishale akasema, hey, mtumishi kila nikakaa kwenye kiti huku kuna bana huku kuna bana. Nikamwambia kwa hiyo mfanyaje? Amesema nimeamua kumwachia tu mtu fulani vitu vyote. Na huyo mtu ana demonic powers. Akaenda kwa mganga akaambia wewe rusha mishale miwili tu atasurrender. Ndio hiyo nasema ability na capacity. Huyo director alikuwa bado hajatengenezewa ability na capacity. Akaachia kiti, akamwachia huyo mtu kila kitu. Huyo mtu ana hati zote za viwanja vyote, ana biashara zote, anaziangalia yeye kila kitu na yeye wala haulizi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatakiwa kuwa makini. Neno la Mungu linasema miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawaleta hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Mstari wa 17 anasema nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Hakuna vision ambayo mtu mmoja anabeba mzigo peke yake. Mungu ana tabia ya kuleta watu ambao wako tayari kubeba mzigo pamoja na wewe. Mtu yuko tayari kukesha, anafanya kazi ya kampuni. Mtu yuko tayari kukesha, anatafuta soko kwa ajili ya kampuni. Hao ndo watu nasema wameletwa na Mungu ambeba mzigo. Lakini Mungu anasema nikiangalia kuna kitu naona kimemiss kwa hao wazee 70, kwa hao wazee 70. Anasema nitatwaa sehemu ya roho yako na nitaiweka juu ya hao wazee. Na Biblia ya Kiingereza anasema hivi, I will take a portion of your spirit and I will put upon these 70 elders. Nyingine inasema I will put the same spirit upon these 70 elders. Manake japokuwa Musa alikuwa anatembea na wazee 70, lakini roho ilikuwa tofauti, nguvu ilikuwa tofauti, neema ilikuwa tofauti. Mungu anasema nikitaka mtembee kama jeshi, kuna kitu nataka nifanye. Ninataka nichukue sehemu ya roho yako niweke juu ya hao wazee 70. Mungu akikupa maono atahakikisha ile grace ulionayo kwenye hilo eneo inaanza kuflow kwa watu wa chini yako, ili hiyo kazi iwe rahisi. Unashangaa mtu alikuja ajui biashara, ghafla baada ya kuungana na wewe anajua biashara. Unashangaa mtu alikuwa ajui namna ya kufanya kazi, ghafla baada ya kuungana na wewe anajua namna ya kufanya ile kazi. The same spirit imeenda juu yao. Na hiki ndio kitu ambacho watu hawaombei.
Waombee wale watu. Ikiwa Mungu alikupa neema ya kuanzisha kampuni, ikiwa Mungu alikupa maono ya kuanzisha kampuni, waombee wale watu. Mungu, na mimi umenipa neema mpaka leo sijaishindwa, nataka na hii neema iende juu yao. Maana yake kila mtachokuwa mnafanya, mnafanya kwa lugha moja, mnafanya kwa sauti moja. Kila kitu mnachofanya mnatembea kwa sauti moja. Kuna watu wako kwenye kampuni, lakini watu walioko chini yao wana different spirit. Hawana spirit inayofanana, wana different spirit. Hauwezi ukaenda na watu wa namna hiyo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, ninataka mfike katika nchi ya ahadi. Ninajua kuna kitu hao wazee 70 wanakikosa. Ninataka nichukue sehemu ya roho iliyopo juu yako niweke juu yao. Unajua kwa nini kuna baadhi ya maeneo maono yako yamekwama? Kwa sababu hiyo grace kwenye ofisi nzima unao peke yako. Kwa sababu hiyo grace kwenye kampuni nzima unao peke yako. Kuna watu wako chini yako hawana hiyo grace. Ndio maana ukiwepo wewe kampuni inaenda, siku ukisafiri tu kampuni imekwama. Mungu akaelewa, akasema nitachukua sehemu ya roho iliyopo juu ya Musa niweke juu ya watu hawa. Na anasema nikiisha chukua hiyo sehemu ya roho iliyopo juu ya Musa nikiweka chini ya watu hawa, nao wataanza kubeba mzigo pamoja na Musa. Maana yake kabla hapo hawa watu wote walikuwa hawana mzigo, hawa watu 70, wazee 70 hawana mzigo. We Musa utajua mwenyewe, watu wakiabudu ndama shauri yako, watu wakifika katika nchi ya ahadi shauri yako, watu wakifa shauri yako, watu wakikosa chakula shauri yako, utajua mwenyewe. Sisi hatuna mzigo. Mungu akasema ninataka watu wachache ambao watakuwa tayari kushare mzigo na visionnaire ambaye ni Musa. Akachukua the same spirit ikaenda juu yao. Na kuna watu hivi sasa ninapozungumza, kutakuwa na flow ya grace kwenye ile nafasi uliopo. Utashangaa hao watu. Sasa sikiliza kitu ambacho Mungu alikifanya. Maana yake ile sehemu ya roho ya Musa ilipotoka kwa Musa ikashuka kwa wazee 70. Maana yake kitu cha kwanza wakabadilishwa wakawa na moyo mmoja. Kitu cha pili wakabadilishwa wakawa na vision moja. Kitu cha tatu wote wakawa under the same anointing of Holy Spirit. No maana kuna mtu mmoja akaniambia, bwana ujue hizi invoice, proforma invoice, akiandika mtu fulani tu biashara imekufa. There must be a flow of grace. Lazima ile neema itoke juu iende chini. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema Roho Mtakatifu kamfunulia anatakiwa amfundishe kitu mfanyakazi wake. Na akimfundisha kitu mfanyakazi wake, ile biashara itafunguka. Maanake nilikuwa naelewa kwamba roho iliyopo juu yake, Mungu anataka kuchukua sehemu ya roho iliyopo juu yake aiweke juu ya wale wafanyakazi wake. Alafu ghafla wote wanakuwa na the same vision. Wote wanakuwa na moyo unaofanana. Wote wanakuwa na mzigo unaofanana. Ninaomba Mungu a raise watu ambao watakuwa na mzigo kwa ajili ya huduma yake. Watakuwa na mzigo kwa ajili ya hili kanisa. Watakuwa na mzigo kwa ajili ya hili kanisa. Watakuwa wako tayari kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watakuwa wako tayari kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watakuwa wako tayari kufunga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watakuwa wako tayari kuprovide kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasema that spirit be upon you in the mighty name of Jesus. Something is about to shift in the realm of the spirit. Kuna watu utavorudi kuanzia sasa kwenye maono yako. Ninaona grace inaenda kutanda kwenye kampuni yako. Kuanzia sasa ninaona grace inaenda kutanda kwenye maono yako. Mnaanza kutembea pamoja. Kuna watu ulikuwa unahisi unatembea nao pamoja, kumbe hamko pamoja. Lakini baada ya leo utashangaa watu unaanza kutembea nao pamoja. Kuna watu watasalenda mikoba yao ya kichawi, watasema hii nataka ichomwe. Watasema nataka nimpokee Yesu Kristo. Wengine watakwambia nilikuwa naenda kwa mganga lakini nimeamua niache. Lakini the same spirit that upon you will be upon them in the mighty name of Jesus. Maana kuna watu wanasema, huyu mtumishi anataka ahamishe upako wangu aweke kwa watu wengine. Unajua kuna watu hawatakagi upako uame uende kwa watu wengine. Anataka awe nao yeye tu. Hiyo sio kanuni ya Mungu. 70 elders must receive the anointing, must receive power in the name of Jesus. Unashangaa yule mfanyakazi wako uliyekuwa unamwamini, ghafla maono yake yamebadilika. Vitu vingine hata kabla hujamshauri unashangaa ulipokuwa unaviwaza wewe naye ndo anavyoviwaza. Unashangaa njia ulizopita wewe naye anapita hizo hizo. Unashangaa effort unazofanya wewe naye anafanya hizo hizo. Ndio hiyo grace ambayo tunaizungumzia siku ya leo.
Lazima iende kwenye kila unachofanya. Na neno la Mungu linasema wale wazee 70 baada ile roho kwenda juu yao wakaanza kutabiri kama Musa. Although it was one time experience, walitabiri mara moja wakaacha, lakini walianza kutabiri kama Musa. Manake uwezo uliokuwa juu ya Musa ukahamia juu ya wale watu waliokuwa chini yake. Unajua kwa nini kuna baadhi ya maeneo hufanikiwi? Kwa sababu uwezo ulionao wewe uko nao peke yako. Kuna watu wako chini yako hawana ule uwezo. Neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja anaitwa Eldadi na Medadi. Walikuwa wapo katika ile kusanyiko, walikuwa wako kambini, lakini roho iliposhuka juu yao wakaanza kutabiri. Na mimi nataka nikwambie kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Haijalishi biashara yako iko sehemu gani, haijalishi kazi yako iko sehemu gani, Mungu ataenda kuoperate kule kule. Roho Mtakatifu ataenda kule kule kama alivyomfuata Eldadi na Medadi wakiwa kambini. Na wewe popote ambapo unatakiwa kupokea nguvu, hiyo nguvu ya Mungu itaenda itarest pale ambapo inatakiwa kurest. Simama kwa miguu yako tuombe.